PromoverTV, a home of testimonies.
Ee Mungu wangu, nakuabudu. Ee Yesu, wastahili, wastahili, wastahili.
Cha Isaya sura ile ya 40 na mstari wa 27 mpaka ule wa 31. Isaya 40 mstari wa 27 mpaka 31. Tasoma katika jina la Bwana. Mbona unasema, ee Yakobo? Mbona unanena, ee Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita, Mungu wangu asiiangalie? Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hili ndilo neno la Bwana. Tuketi. Bwana na aliatamie neno lake lizae matunda kwako leo. Haleluya, haleluya. Tumesoma habari hizi njema sana siku ya leo, habari za kutiwa nguvu, habari za uamsho kwa watu waliokata tamaa, kwa watu waliovunjika moyo, kwa watu waliochoka, kwa watu wanaodhani Mungu amewaacha, kwa watu wanaopitia majaribu, kwa watu wanaopitia magumu mbalimbali, watu waliokataliwa, watu waliotengwa katika mapito mbalimbali, katika milima na mabonde, katika kupita jangwani na kwenye matope. Basi leo Bwana ametukumbuka, ametuletea neno hili. Neema ya uponyaji iwe juu yako siku ya leo. Neema ya kufunguliwa iwe juu yako leo. Tumesoma habari hizi zinahusu uamsho, na tumekuwa na semina hapa ya uamsho, na tunamalizia leo semina ya uamsho, na imekuwa ya baraka sana nionavyo mimi. Sijui wewe uonavyo, imekuwa ya baraka au sio ya baraka? Na zikazidi kuongezeka hizo baraka. Uamsho ni nini? Uamsho una tafasiri nyingi, lakini kwa vile ni neno la Kiswahili, uamsho ni kuamka. Uamsho ni kufanywa upya. Uamsho ni kutolewa katika hali ya usingizi. Ile Waefeso 5:14 inasema, andika tu tutasoma. Efeso 5:14 inasema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Kwa hiyo kuamka ni kufufuliwa. Kuamka ni kutolewa kwenye usingizi au hali fulani ya kujisahau. Uamsho yawezekana ni kutolewa kwenye hali ya kugandamizwa. Yesu anatangaza alipokuja, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri watu habari njema. Sio tu kuwahubiri, anasema ni wagange waliovunjika moyo. Sio tu hivyo, anasema niwape kuona waliopofushwa.
Na wale waliogandamizwa nipate kuwaweka huru, na nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Wengi wanaulizana, nimesema Efeso 5:14. Efeso 5:14 inasema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Bwana atakuangazia. Uamsho pia ni kufanywa moto kwa walio baridi na vuguvugu. Biblia inasema Mungu hapendi mtu vuguvugu wa imani na hapendi mtu baridi wa imani. Ndio maana anasema kwa vile umeamua kuwa vuguvugu, nitakutapika. Heri ungeamua aidha uwe baridi au uwe moto. Na sisi kwa neema ya Bwana tumeamua tuwe moto. Na huu moto utaendelea kuwaka na utakuwa moto wa magogo usiozimika. Katika kila jambo tutakuwa moto. Kwenye imani tutakuwa moto. Kwenye ibada tutakuwa moto. Kwenye utumishi tutakuwa moto. Huko kwenye biashara, kwenye ufugaji, kwenye kilimo, kwenye ujasiriamali tutakuwa moto. Kila mahali tutakuwa moto. Hata juu ya nguvu za giza sisi ni moto, tutateketeza. Juu ya mapepo sisi ni moto, tutayateketeza. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uamsho pia ni watu kuwa moto. Uamsho ni watu kupewa vipawa. Kanisa linapokuwa limepoa, halina karama, linakuwa linahitaji uamsho. Uamsho ni watu kurejea Ukristo wao wa maombi. Unajua tumepita kipindi kigumu hapa katikati. Ukiomba kama hivi leo mmeomba ibadani hivi, mngetengwa wote mlioomba. Kwa nini? Mmeharibu utaratibu. Yaani utaratibu ulikuwa na nguvu kuliko Biblia, kuliko neno la Mungu. Kwa nini unaomba kanisani? Lakini sasa ni wakati wa uamsho, watu waombe. Martin Luther, mwanzilishi wa imani hii, mwana matengenezo mkubwa, alikuwa anapigania watu waruhusiwe kuomba. Walikuwa hawaruhusiwi kufanyaje? Wale jamaa pale walikuwa hawaruhusu kuomba, walikuwa hawaruhusu kusoma neno, marufuku. Wewe ni wa kusikiliza tu wanavyosema, kunywa ukalale. Na wewe unajua imeandikwa kunywa ukalale, kumbe haikuandikwa. Yeye ndio akakataa akasema, hapana, tunataka na sisi tusome, tujue Mungu anasema nini. Tunataka turuhusiwe na sisi kuomba, turuhusiwe na sisi kusifu, turuhusiwe na sisi tukishiriki tunywe hiyo divai. Maana ilikuwa wewe unakula mkate alafu divai anakunywea mwingine. Martin Luther akasema, na sisi tunataka kunywa. Alifanya kazi kubwa, alikataliwa sana. Akasema lazima kanisa libadilike, watu watubu dhambi wangali hai, sio mpaka wafe. Maana yeye mwenyewe alikuwa amepadilishwa, alikuwa amepewa mamlaka ya kusamehe dhambi walio hai na kusamehe mpaka marehemu. Akasema hapa mimi naona Biblia haisemi hivyo, watu watubu wenyewe kabla hawajafa. Akisha kufa sina uwezo wa kumsamehe dhambi, wala sina uwezo wa kuhamisha roho yake itoke huku ilikoenda iende peponi. Tunataka watu wahubiriwe, maana baada ya kifo ni hukumu. Wakamchukia, wakamtesa, wakamkamata, wakamfunga, lakini alileta uamsho mkubwa. Haleluya, haleluya. Ukaendelea hivyo, baadaye ukazimika. Baadaye ndio umesikia marufuku kuabudu, hakuna kuokoka. Yeye alianzisha kuokoka. Hapa katikati ilipita giza, hakuna kuokoka. Yaani ukiokoka unachapwa fimbo. Kuna watu nimekuta kule maeneo ya Arusha kule, Akivua shati ukiangalia mgongo wake anasema nilipigwa siku nilipookoka. Yaani kuokoka ilikuwa ni kama umejiunga na shetani. Wanakupiga wazee wa kanisa. Anasema mimi na mke wangu tulipigwa mbele ya watoto. Kwa nini umeokoka? Eti kuokoka unaitwa nabii wa uongo. Tumepita hicho kipindi. Uruhusiwi kuchangamka mlivyochangamka. Watu wakifika ni kama wagonjwa. Lakini sasa ni kipindi cha uamsho. Bwana anataka moto uwepo ndani. Kanuni za madhabahu, si mnaona kuna moto pale? Ukizimika huo hatuendelee na ibada mpaka awashe tena. Maana sisi ni watu wenye moto. Hiyo ishara ni kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa. Moto wa Bwana uko hapa. Na mambo yetu sio baridi, ni moto. Kwa hiyo kuna uamsho mkubwa katika kanisa. Kuna mambo mengi ya kishetani yaliingia kanisani. Sasa ni wakati wa kuyaondoa. Yeremia 5:10 inasema, andika tu Yeremia 5:10 inasema, pandeni juu ya kuta zake mkaharibu, lakini msiharibu kila kitu. Ondoeni matawi yake kwa sababu si yake Bwana. Vitu ambavyo sio vya Mungu ni wakati wa kuviondoa. Chuki makanisani ni wakati wa kuiondoa. Fitina ni wakati wa kuiondoa. Ibada za sanamu ni wakati wa kuziondoa. Na madhambi mengine yote wakati wa kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kipindi cha uamsho. Taratibu zote zinazopingana na neno la Mungu, hizo ni za kuondolewa. Hizo lazima ni za shetani. Taratibu zote zilizo kinyume na Biblia, hayo ni mapokeo ya wanadamu. Na Biblia inasema kwenye Isaya 29 mstari wa 13 na wa 14, Isaya 29, 13, 14, watu hawa huniabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tena wanashika au wananiabudu hivyo kwa sababu wanashika mapokeo ya wanadamu waliofundishwa. Kuna mambo ya kibinadamu ambayo yanatukosanisha na Mungu, lazima tuyaache. Ni wakati wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi, mengine utaongea jioni, lakini yako mengi. Mungu analiamsha kanisa. Mungu anaamsha mioyo ya watu wakaifanye kazi ya Bwana. Hagai 1:14, Bwana akaamsha roho za watu. Imeandikwa kwenye Hagai 1:14, akaamsha roho za kina Yoshua, wakaenda kufanya kazi katika nyumba ya Mungu wao. Ni kipindi hiki Mungu anataka uamsho. Wacha nikupe ushuhuda mmoja, alafu tutoke hapo tuende tumalizie. Unachotakiwa leo tu ni kuchangamka. Sasa kama Mungu amesema leo naponya nafsi za watu, si uchangamkie tu huo uponyaji. Mishonari mmoja, rafiki yake na mtu mmoja yuko hapa, akarudi kwao miaka michache iliyopita. Alipofika wakamwambia tunakupa uchungaji. Akakataa kataa, akamwambia hapana, umefanya kazi ya Afrika, sasa unatakiwa uwe mchungaji. Akakubali. Lakini wakati anasoma sasa masharti ya uchungaji, ndio akagundua tatizo. Akakuta anapopewa ule uchungaji, sehemu ya kufunga ndoa ndio ilimtafakarisha sana. Atatakiwa afunge ndoa za watu wa jinsia moja, mwanaume Na mwanaume wanaoana wataenda mbele ya madhabahu, atawafungisha ndoa. Mwanamke na mwanamke wanaoana atawafungisha ndoa kwa jina la nani? Katika Utatu Mtakatifu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yakamshitua sana, akasema hapana, mimi haya siwezi kufanya. Haya ni mambo sio ya Mungu haya. Neno la Mungu linakataza, Biblia inakataza. Wakamuuliza, wewe umetokea wapi? Huko Afrika umechanganyikiwa. Sheria za serikali zetu zinaruhusu kufungisha ndoa ya mwanaume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Akaambia sio hivyo tu, hata mtu na mnyama, watu wako huru kuamua wanachotaka, usiwaingilie. Aliteseka na hilo kwa sababu yeye alikuwa ameamini. Baadaye wakampa uchungaji, wakampa na usharika. Alipofika huko, alitoka anasema mimi sitafungisha. Na muujiza aliyoupata alipofika huko, akakuta kanisa la wazee watupu, hamna anayeoa wala kuolewa. Unajua mataifa yaliyoendelea tuliotakiwa kuwemo humu ibadani leo sijui wangapi, ni hawa wawili na mimi. Hawa hawatakiwi kuwepo, maana bado hawa vijana ni huyu na huyu na wamama fulani umewaona, ndio tungekuwemo humu. Wengine wote wako kwenye mambo yao. Watu walishamwasi Mungu, maendeleo yamewapeleka mbali. Dhambi ya Sodoma na Gomora ndio inayowatesa. Dhambi ya Sodoma na Gomora haikuwa uzinzi, msingi wake ulikuwa kiburi. Kiburi, kufanikiwa. Hebu tuangalie, maana hiyo ni siku kuhubiria, alafu tutarudi kwenye Isaya yetu. Ezekieli sura ya 16:49. Tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena hakuutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji. Nao walijivuna wakafanya machukizo mbele zangu. Kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona. Ezekieli 16:49 mpaka 50. Dhambi ya Sodoma ilikuwa ni nini? Anataja hapo ni kiburi na kufanikiwa na kushiba chakula na kutowajali wenye shida. Hiyo ni dhambi mbaya. Ndio maana sasa inatendeka kwenye nchi zilizoendelea. Na wao wamefanyaje? Wamefanikiwa, wameshiba, hawamhitaji Mungu, wanahitaji viwanda, wanahitaji teknolojia, sio Mungu. Kila kitu wanaona watakipata kwa teknolojia, lakini wamechelewa kwa sababu wameshindwa kuzuia kifo. Saa ya kifo ikifika wanaondoka kama kawaida. Kwa hiyo uovu ni mkubwa mno chini ya jua. Sodoma na Gomora leo ipo duniani. Watu hawamtaki Mungu, watu wanamtaka shetani, watu wanataka uhuru uliovuka mipaka na hawataki waambie chochote. Hii ndio maana Mungu analeta uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. Na uamsho huu nimesema jana, mtu asiinuke kushindana nao, kwa sababu haujaletwa na mwanadamu, umeletwa na Mungu mwenyewe.
Alitafuta kanisa lake lililopotea, alilolifia msalabani, sio hili linaloonekana siku za leo. La leo lina chuki, la leo halina utakatifu, la leo halina utukufu, la leo halina upendo, la leo halina umoja, la leo halina matumaini ya kwenda mbinguni, la leo halina upendano wa ndugu. Yesu analitafuta alilolifia. Je, alikufa msalabani tuwe walevi? Jibu ni nini? Hapana. Alikufa msalabani tuwe wazinzi? Hapana. Alikufa msalabani tuwe na fitina? Hapana. Alikufa msalabani tuwe na kiburi? Hapana. Alikufa msalabani tuabudu miungu? Hapana. Kwa nini imetokea? Watu wamemwasi Mungu. Mungu analirudisha kanisa, analitafuta kwa gharama zozote. Una neema wewe uliyepatikana. Una neema wewe uliyekubali kumrudia Bwana na kwenda na Bwana. Una neema uliyekubali maisha ya neno lake. Una neema unayeutaka utakatifu, hautapotea na mbinguni utafika. Haleluya! Sasa katika nyakati hizi za uamsho, kanda ya Ziwa, Mungu amelichagua kanisa la Kiluteri. Ni Mungu, sio mwanadamu. Wale mnaofahamu kongamano la mwaka jana, kama sikosei, pale Kasa Charity, tuliambiwa tumuombee mtu mmoja anaitwa Askofu Oscar. Waliokuwepo mnajua. Ombeni Askofu Oscar aonekane, ainuke, ajulikane. Yuko Mwanza. Mungu anataka kumtumia kwa uamsho. Tulikuwa hatujui huyo Oscar ni nani. Nimekuja kujua baadaye sana, kumbe ni mtu tunayefahamiana miaka mingi. Nimehubiri pale Imani miaka mingi, alikuwepo, lakini sikujua anaitwa Oscar. Sasa Mungu amewainulia kiongozi atakayesababisha uamsho kanda yote ya Ziwa. Hautakuwa wa dhehebu moja, utakuwa wa madhehebu mengi. Na habari njema ni kwamba walioonekana hawana Mungu ndio wanaonekana wana Mungu wa kweli. Kunakwenda kutokea mabadiliko. Aliyeambiwa sio wa kiroho anaenda kuonekana wa kiroho, na aliyeonekana wa kiroho asipochunga, asiposimama sawa sawa, anaenda kuonekana ni wa kidini. Huku mtavaa vizuri, unielewe? Huku mtavaa vizuri na mnavaa vizuri. Huko wanaojiita wa kiroho watatembea nusu uchi, kwa sababu yanakuja mabadiliko makubwa katika kanisa. Kule wataruhusu njoni mlivyo, ili wasikose watu. Huku mtadhibitiwa, mtaambiwa hii hapana, hii sawa. Kumbuka hata bungeni kuna masharti. Kuna nguo ukiingia nayo unafukuzwa, sio mahali pake. Na kanisani kuna mavazi yake, na madhabahuni kuna mavazi yake. Kasuti kangu kazuri, lakini wameniambia huku hakafai. Na mimi nimekubali huku hakafai. Lazima ufuate utaratibu wa kimungu. Haleluya. Pokeeni neema ya uamsho. Na hapa tumeanzia kule mjini, mchungaji, na ulihudhuria wewe siku tatu. Tumepiga siku 14. 14. Lakini nataka nikwambie hapa leo siku ya 8, tena ya 7, sababu ile Jumapili ilikuwa ufunguzi. Katika hizi 7 Mpaka sasa tuna 6 na madakika. Uamsho ulioko hapa ni mkubwa kuliko ulioko kule mjini. Ni mkubwa kuliko ulioko kule mjini. Mwambie jirani yako, changamkia muujiza wako. Mmepata neema kubwa sana sana. Unajua mpaka na washangaa. Mpaka nafanyaje? Ukichukua ibada yenu mnavyoabudu ukampelekea mtu bila kumwambia ni kanisa gani, hata jua ni Waluteri. Moto mlionao sio wa kawaida. Kwa nini? Mmechaguliwa. Na moto huu utakwenda AIC, utakwenda Baptisti, utakwenda Mennonite, utakwenda Anglikana, utakwenda Methodisti, utakwenda kila mahali. Usiku nimepata mwaliko kwenda kanisa la Moravian. Wameona moto wenu, wasema na kwetu uje. Moto utaenea. Yesu atatukuzwa. Tanzania itabadilika. Alafu wazungu watamiminika kuja kujifunza Tanzania. Kuna anayeamini? Watakuja. Mimi naamini 100% wengine watakanyaga hili jengo. Tatizo la ngozi nyeusi ni kujidharau. Watakuja. Nitawatumia klipu, tatuma klipu za mkutano ambao ningehudhuria kule Kenya. Nitawatumia. Nitarusha sana kwa mchungaji na wengine ambao watakuwa na simu zao. Uone wazungu walivyotoka Amerika, China, Urusi, Uingereza, Ulaya yote, India huko. Kila taifa wanakuja China kuombewa, kujifunza. Viwete wanakuja na baskeli zao Kenya kwa Mwafrika. Ni saa ya Afrika kuinuka. Sasa huyo, sikiliza, au umeshanichoka? Maana mkiambiwa ukweli wengi mnachoka. Huyo ambaye wazungu wanamfuata kule Kenya, mkutano wa watu milioni 4 na kuendelea. Takwimu nilizopewa jana, timu ya kusifu na kuabudu wako 7,500. Peleka huku sasa upate majibu. Kwaya 7,000. Huo mkutano uko. Wapiga vinanda wako 430. Wapiga kuna vidude fulani vya nyuzi vya kupiga hivi wako 860. Wapiga saxophone zile za kupuliza wako 60. Wao tu ni mkutano. Maana wao tu ni karibu 9,000. Mwaka juzi nilienda, wagonjwa walikuwa 12,000. Wagonjwa. Sio kama unanielewa. Sasa huyo mtumishi huko amesema hivi, uamsho wa Tanzania utakuwa mkuu sana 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 kuliko wa Kenya. Na yeye mwenyewe anatamani atembelee huku kwa sababu Mungu amemwambia nimeichagua Tanzania. Ninachotaka kukuambia, safari za kwenda kuhiji Israeli zitapungua, zitapatikana za kwenda kuhiji Tanzania. Israeli ya kiroho atakuwa Tanzania. Na wewe Magu umechaguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna uamsho mkubwa sana. Muulize jirani yako, utakuwepo?
Ya jambo hili sikufanya mchezo, niling'ang'ana mpaka niwemo na nimekuwemo. Tungeenda wote huko ndio ungejua. Tungefika alafu usingeniona mpaka siku ya kuondoka. Ungekuwa unaniona tu kule juu mpaka ungeshangaa ni yeye yule. Mwaka jana, mwaka huu Januari, nafikiri kwa kwenye kati ya tarehe 3 na tarehe 5 niko kule, nikapangwa kwenye msafara wa huyo mtumishi na timu yake. Watu wanaokuja kule ndugu ni waheshimiwa. Gari niliyopangiwa tulikuwa na afisa usalama wa taifa wa nchi moja ya Afrika Kusini, ndio tunatembea gari hii. Sasa naingia mle nakuta na mimi naingizwa huko. Ana walinzi wake pale kutoka nchini kwao na ana walinzi kutoka nchi ya Kenya, sababu ni mtu mkubwa. Na mimi niko kwenye hiyo gari. Leo niko Magu, na Magu yenyewe ya pembeni. Lakini kwa nini nilifika hapo? Nilimaanisha, na mimi nimemaanisha. Ninapokuambia wazungu watakuja, amini watakuja hapa. Tutakuwa na somo la madhabahu, watakuja wajifunze hapa inakaaje madhabahu. Watakuja wachungaji wengi hapa, watakuja maaskofu wengi hapa, maana madhabahu za leo zimekuwa high table. Mtu anakaa huko mbele na mke wake na watoto na wajukuu na mashemeji, anaweka na makochi, burudani ya soda huko, burudani ya nini. Watakuja kujifunza madhabahu ya Mungu inakuwaje, kwa sababu Mungu amewachagua. Turudi kwenye Isaya 40 sasa. Neno la Mungu tumelisoma. Mungu anauliza habari hizi, anayeulizwa ni wewe. Naomba ufungue moyo wako nitumie muda mfupi. Mungu anauliza hivi, Isaya 40:27. Mbona unasema ee Yakobo? Mbona unanena ee Israeli, njia yangu imefichwa? Mbona unasema mambo yako yamefichwa, Mungu hayaoni? Unapitia magumu, unaomba Mungu hasikii. Ndio huyu mtu alivyokuwa, na ndio maisha ulionayo wewe. Mbona Mungu haniangalii? Mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye ni Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia. Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hukujua? Kama ulikuwa hujui, leo ujue. Yote unayoyapitia anayaona, yote uliyokutana nayo anayaona, mateso yaliyokushambulia aliyaona, maumivu uliyoyapata aliyaona, na hata leo anayaona. Na amenituma nikutangazie, ameona, na sasa ameinuka aje akusaidie. Cha kwanza, ondoa mawazo kwamba Mungu amekusahau. Biblia inasema Mungu hajawahi kumsahau mtu, na wewe hajakusahau. Tena anasema mwanamke anaweza kusahau kunyonyesha mtoto aliyemzaa, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe. Nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Haleluya, haleluya. Wengi mmepitia magumu, leo Bwana anakwenda kuyaondoa. Wengi mmeteseka, mmeumizwa, Bwana anakwenda kuyaondoa.
Mliokata tamaa, mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mliozimia leo ni siku ya ufufuo. Mliokufa leo ni siku ya ufufuo. Unakufa, Biblia inasema asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yuko hai. Kama tangu umeingia humu hujasema amina, wewe ulishakufa ingawa umeingia. Hiyo ni dalili ya kufa. Kinachokufa ni zile chemchemi. Ndio maana sema linda sana moyo wako kuliko yote, ndiko zitokako chemchemi za uzima. Zikisha kufa wewe umekufa. Sikiliza, iko hivi. Watu wengi sana wanajifanya wa kiroho, kununa. Kununa sio ukiroho. Ustaarabu fulani, eti hata kuimba hataki, kupiga makofi hataki, anaigiza. Wewe ulishakufa. Lakini iko neema leo ya ufufuo. Watu wengi wanaringa kwa sababu hawajaenda chumba cha maiti. Wewe ukiingia mle chumba cha maiti kama Muhimbili, zimejaa hapa mpaka kule na kabati jingine na alafu ukienda unatafuta ndugu yako unamkuta yule mfanyakazi anasema mnamtafuta nani? Fulani. Sasa hawapeleki kwa fulani, anawapeleka kwenye maiti iliyoharibika sana kwa ajali, anavuta huu ni huyu, sio huyo, sio huyo. Akivuta mbili tu utasema tutafutie mwenyewe. Ukifika kule unaokoka upya. Hakuna tajiri mle, hakuna mzuri wa sura mle. Uzuri wa sura ni huku mtaani, kule hakuna. Nikakuta mmoja amewekwa kwenye kabati. Duniani alikuwa mzuri wa sura, alivaa vizuri, ametengeneza na nywele, weka na dawa, lipstick nini, piga na wanja. Nikakuta amevimbia. Sasa mbona huyu anavimba? Sema hapa hapo, kisha fika umefika. Unajua nilitoka nikasema na hapa nimeongezewa injili. Nilihubiriwa siku hiyo, nilitoka nimeongeza wokovu kwa upya. Mimi siringi kwa sababu nimeyaona. Cha thamani kwako ni moyo wako. Roho yako ndiyo ya thamani. Ili kasha la nje lisikusumbue. Kwanza hatuendi nalo. Tunakoenda mimi nimeshafika kwa njia ya maono. Tutakuwa na miili mipya. Hautaona mweusi. Kula hamna mweusi. Tutakuwa na rangi hii. Na hiyo rangi ni nzuri, sijawahi kuona huku duniani. Hakuna cha Mjapani, hakuna cha Mchina, hakuna cha Mkorea. Ya mbinguni ni ya aina yake. Hata kama ulikuwa huna miguu, utaingia na miguu miwili mipya ya kiroho. Kula hamna atakayeonekana kilema, tutaonekana tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika huko ndugu, hautamani kurudi duniani. Nazungumza na wewe uliyekata tamaa. Wengine mmefika mpaka unajiombea kufa. Umejiandaa kufa wewe? Mungu, kuliko haya ninayopitia, bora unichukue. Uko tayari kuchukuliwa? Mbona hujatembea katikati ya barabara ili uchukuliwe? Ukisikia kahoni tete unaruka. Maana yake haujawa tayari. Acha upokee nguvu mpya leo ya kusonga mbele. Haleluya! Mungu hachoki, Mungu hasinzii, Mungu hazimii. Leo anakuongezea nguvu. Tena vijana watachoka, lakini wewe utatiwa nguvu mpya. Jina la Bwana libarikiwe.
Atarejesha ufalme. Ufalme wa Mungu umeandikwa kwenye Warumi 14:17. Warumi 14:17, ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki, furaha, amani. Nisaidie kumuuliza jirani yako, una hayo matatu? Ongeza sauti, labda atafufuka. Mambo matatu aliyenayo hayo, ukishakuwa na hayo wewe uko salama. Haki, unatenda haki, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni mwenye haki, anapenda matendo ya haki. Haki. Nimesema Warumi 14:17. Cha pili, amani. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Nataka nikurudie na swali, una amani? Una amani na nani? Una amani na Mungu na mambo yake? Hata tulipoabudu hapo umetoka na amani? Hongera kama uko hivyo. Una amani na familia? Kuna mke hapo, kuna mme, kuna watoto, mwingine unakaa na wazazi, muna amani? Una amani na yule mfanyakazi wako anayenenepa kuliko wewe mwenye nyumba? Una amani naye? Kama wewe ni mwanamke, wanakuja watu wanauliza mwenye nyumba, alafu wanakukuta wewe, wanakuambia samahani, niitie mama mwenye nyumba. Unaambia ni mimi, anasema hapana, tunamjua ni bonge bonge hivi. Bado una amani na huyo mtu? Una amani na mpendwa mwenzio kanisani? Una amani naye? Mimi najua haipo. Uzuri Mungu usiku. Kwanza mbarikiwe kuniombea. Mimi sitembeagi na ujumbe. Ujumbe tunapata huko, maana Yesu yupo huko. Mimi nimetoka kula hapa, nimeenda kulala. Nikamwambia tu Bwana, kesho nikaseme nini? Nipe la kusema. Nikapiga zangu usingizi. Tena nikalala kama mtoto mdogo. Unajua ukiwa na Yesu hamna mang'amng'amu. Unalala una uhakika ninalindwa na nguvu za Mungu. Bwana akaniletea picha ya watu wa kanisa hili. Usianze kutetemeka, picha nzuri. Akaniletea picha ya watu wa mahali hapa. Alafu kaniletea picha ya mapepo ya Magu. Akaniambia Magu kuna pepo ambalo kazi yake ni kuua nafsi za watu. Pepo la Magu linawaua. Ukiinuka kiroho linapita kwa watu, unapigwa nyundo, unapoa, unazimika. Unaomba sana, litakuumiza uache kuomba. Una bidii, utaitwa kiherehere, utaacha kuomba, utaacha bidii. Hata hii mmekuja leo na mvua inanyesha, subiri utakachoambiwa. Kiherehere gani mvua inanyesha ukajipeleka kanisani? Si ungesubiri iishe. Kwa hiyo kila mtu kaumizwa. Nikaanza kuletewa sura. Usiiname, na ya kwako ililetwa. Cha ajabu, wale wa miaka kama 30 kwenda juu, hao ndio wameteseka sana, wameumizwa sana. Narudia hapo, sikuona kijana, sikuona mtoto, niliona labda huko pembeni ambako sikuona, niliona miaka 30 kwenda juu. Mmeumizwa mno mioyoni mwenu, mmeteseka mno. Ukimya huo hamtaki niendelee.
Tatizo ni nini? Twende Zaburi ya 55. Tatizo liko hapo. Zaburi ya 55. Anguko lako lilikuwa wapi? Kwenye hiyo Zaburi ya 55, mchungaji samahani namalizia. Kuanzia mstari wa 12. Kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Tuko pamoja? Huyu ni mpendwa ameumizwa. Anasemaje? Aliyetukana sio adui, kama angekuwa adui angevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe, mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Tuko pamoja? Nani aliyekuumiza? Ni yule usiyemtarajia. Sasa hapo Mungu anasema watu wengi wanashindwa kugundua ni shetani anapitia kwa watu. Leo gundua chochote unachokutana nacho ni shetani anapitia kwa nani? Hata nyumbani unamuita mtoto alafu anakimbia kwenda kucheza mpira. Usimuone mtoto, uone ni nani? Shetani anataka ukasirike. Na ukikasirika lazima utalani, utamuita majina mabaya. Pengine utasema mbwa kabisa wewe, kuku kabisa wewe, lijinga hili, hauna akili. Ukitamka hayo, shetani amepata mtaji. Anasema mama yake amesema lijinga, acha tupeleke ujinga. Kuna anayenielewa? Mlioumizwa, hebu tupungiane. Punga tu. Si unaona mikono mingi ni ya watu wenye umri, wamepitia hayo. Leo kuna neema ya kufunguliwa. Mwambie shetani umekosea njia. Leo natoka nikiwa mzima. Haleluya! Biblia inasema aliyeumizwa, inasema kwenye Mithali 14 mstari wa 10, moyo hujua uchungu wa nafsi yake. Mithali 14:10, moyo unajua hayo maumivu. Anasema hata wakati wa kucheka, mstari wa 13, hata wakati wa kucheka mtu anakuwa na huzuni. Kwa nini hamchangamki hapa? Huzuni. Kwa nini haujacheka? Huzuni. Kwa nini hata utabasamu? Huzuni. Tatizo nini? Umepigika moyoni. Yuko daktari wa madaktari anaitwa Yesu, atakuganga leo. Kuwa na madeni sio kununa, ni kufurahi ili Yesu akusaidie kulipa. Kunyimwa hela ya matumizi na mwenye nyumba sio dawa, sio kununa. Ukinuna utajikuta unafanya vituko. Ulikuwa unaenda bafuni, unastukia umeingia jikoni, kwa sababu hujui unakokwenda. Ulitaka kuweka chumvi, unaweka sukari. Umeshachanganywa. Usikubali ya kuchanganya. Uko tayari kufunguliwa? Uko tayari huzuni na kuugua vikimbie? Muko tayari? Acha tufanye tendo moja la imani kama mko tayari. Si mko tayari? Nani yuko tayari? Aha, ubarikiwe sana. Na nimeona wasio tayari pia hawanyoshi. Maana wao ni maisha. Maisha ya nafsi kuinama ni mabaya. Umewahi kuona alizeti iliyokosa mvua? Inafanyaje? Mahindi yaliyokosa mvua ikinyesha, na wewe leo ikunyeshee moyoni. Nataka tufanye Tufanye tendo la imani. Fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo. Mwanzo sura ya 21. Tena rahisi tu. Mwanzo 21. Tusomee mstari wa 6. Alafu tutasoma wote. Mwanzo 21:6.
Neno la Mungu linasema,
Ili hiyo amani irejee, furaha irejee, haki irejee. Soma.
Sara akasema,
Sara akasema.
Mungu umenifanyia kicheko.
Soma vizuri.
Mungu amenifanyia,
Mungu amenifanyia kicheko.
kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Kila atakayesikia nacheka atajiunga na mimi kucheka. Kuna anayenielewa? Mama huyu alikuwa amepigika. Aliyasema hayo baada ya kuambiwa unaenda kuchukua mimba, utazaa mtoto. Uchungu wote na maumivu vilikimbia. Na wewe leo Bwana akufanyie kicheko. Ugonjwa wa nafsi hautoki kwa kuwekea tu mikono. Unatoka kwa kuruhusu ufalme urejee. Unatoka kwa kuruhusu furaha irejee. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Hapo ndio utakapotiwa nguvu. Na nini kitatokea? Kuna ndoto moja, si kama umewahi kuota. Hii Isaya tuliyosoma mimi naielewa. Anasema vijana watachoka, bali wamngojeao Bwana watatiwa nguvu mpya, wataruka kama tai. Sawa? Watapiga mbio, hawatachoka. Umewahi kuota ndoto watu wanakufukuza, wakikukaribia unaruka? Umewahi kuota? Wangapi wamewahi kuota ndoto kama hiyo? Oh, hongera sana. Ndoto zote huwa unakemea. Hiyo ulikemea? Uliamka na tabasamu. Wanakukaribia, unarushwa, unapelekwa kwenye mlima. Wakija mlimani, unarushwa, unapelekwa. Yaani ni raha. Kuna anayenielewa hiyo ndoto? Ulishaiota? Leo itendeke ndani ya moyo wako. Leo itendeke nafsini mwako. Tusome wote sasa. Sara akasema, Bwana amenifanyia kicheko, kila anisikiaye atacheka pamoja na mimi. Mwambie jirani yako, ukinisikia utajiunga na mimi kucheka. Mwambie wa pembeni, ukinisikia nacheka, na wewe utacheka. Ile nguvu ya huzuni na yale maumivu vitakuachia, utafurahi na kurukaruka. Tunaweza kusema amina. Funika Biblia yako. Hayo ndio maombi yetu sasa. Geukia jirani yako. Naftali, geukia jirani yako. Mpendwa, geukia jirani yako. Mwambie leo Bwana amenifanyia kicheko. Waliniumiza sana, walinitesa sana, walinidharau sana, lakini leo Bwana amenikumbuka. Leo nacheka. Na wewe ukinisikia nacheka, utajiunga na mimi kucheka. Amani itarejea, furaha itarejea, nyimbo zitarejea, kuchangamka kutarejea, haki itaishi hapo. Mwambie sasa naanza kucheka. Mgeukie sasa, mwambie sasa naanza kucheka. Haya, anza kucheka sasa. Wewe cheka tu.
Cheka tu asikie. Geukia jirani yako mwambie tucheke sasa. Mshike mkono mwambie tucheke sasa. Haya, anza kucheka dakika mbili. Dakika mbili za kucheka, dakika mbili. Nimeleta uponyaji wa nafsi, dakika mbili za kucheka. Cheka na huyo mtu. Cheka na huyo mtu. Ukiona anakukwepa huyo ni mchawi. Ukiona anakukwepa ni mchawi. Furahi sasa. Furaha ya Bwana imeachiliwa. Furaha ya Bwana inakushukia. Hata kama hutaki leo utacheka tu. Leo unarudi ukiwa mpya. Nyimbo zilishafutika, leo zitarejea. Utaanza kuimba, utaanza kusifu. Mbona mmenyamaza? Bado dakika moja. Bado dakika moja. Kuna dakika.
Tafuta kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayekuwa nao asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ya Bwana itawale, kicheko kiendelee, ili uwe na amani, uongezewe maisha, siku zako ziendelee. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Promover TV, a home of testimonies.